Siku mbili nyuma kama sikosei, tulipata msiba mwanamichezo, namaanisha Chico Ushindi. Tuliona meseji nyingi, watu wakitoa pole, watu wa michezo, makocha, lakini miongoni mwa ujumbe ambao kocha Nabi aliuandika alisema kwamba amehuzunishwa sana na taarifa za kifo cha mchezaji huyo Chico Ushindi, mmoja wa wachezaji wake wa zamani, lakini yote ni mtu mkarimu sana na wa ajabu, lakini kwake yeye ni pole tu na anamtakia mapumziko mema kwenye safari yake huko ambapo Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kuliko sisi.
Wakubanza.
Lakini anasema kwamba alikuwa sawa kutoka kwa afisa wa Don Bosco, anasema alikuwa sawa kabisa, lakini ameugua siku kama tatu na leo ametibiwa na amefariki. Viongozi walikwenda kumuona, wanasema anaendelea vizuri. Ilivyo sivyo, bahati nzuri Chico amefariki dunia. Meseji zilikuwa nyingi sana, na tukumbuke kwamba Chico alitumikia Young Africans kwa muda mfupi zaidi. Usajili wake ulitangazwa tarehe 16 Januari 2022 akitokea TP Mazembe. Hata hivyo, Chico hakudumu sana ndani ya klabu ya Young Africans akicheza miezi 6 pekee na kurudi DR Congo ambako ndio anakotokea huko. Abdul Mkenge, Chico Ushindi tutamkumbuka kwa lipi kwenye upande wa kimichezo zaidi kwa upande wako?
Chico tutamkumbuka kama miongoni mwa wachezaji ambao walikuja Yanga, kwa sababu Yanga ilichukua kundi kubwa la wachezaji kutoka Kongo kwa ajili ya kuja kuitengeneza Yanga hii ambayo leo tunaiona. Na Chico alikuwa miongoni mwao akiwa pamoja na kina Mukoko, Yannick Litombo Bangala, Shabani Juma, Kwadalama, Damal King, Joyce Lomalisa Mutambala, Fiston Mayele na nani yule winga yule alikuwa anakimbia kimbia, Jesus Ducapel Moloko,
Morocco, Tuisila.
Morocco,
Tuisila Kisinda. Chico naye anaingia kati ya kundi hilo. Unajua ujenzi wa Yanga ulianzia kwenye wachezaji kutoka Kongo.
Congo.
Pole pole baadaye baadhi yao wakaanza kuondoka, tukaona Yanga mpya nyingine ambayo kocha alikuwa ni huyu Nabi ambaye amesikitishwa.
Nabi.
Lakini kwa maana tuseme mchango wake ndani ya timu haukuwa mkubwa kwa sababu hata nafasi yenyewe pia ilikuwa ni ya kudonoa donoa. Lakini mwisho wa siku tunasikitika kwa sababu ni mtu ambaye aliwahi kucheza NBC Premier League, ligi ambayo sisi tunahudumu. Kwa hiyo tunamuombea tu mbele yake na nyuma yetu.
Raymond, usajili wa Chico Ushindi ulikuwa ni wa mabadilishano, alikuwa anatoka Mukoko anaenda TP Mazembe, alafu Chico yeye akaja Young Africans.
Naam.
Kwa wewe ambavyo ulimtazama Chico, ulimtazama kama ni mchezaji wa namna gani, lakini pia kipi ambacho nakikumbuka ndani ya Young Africans?
Nafikiri biashara yake ilikuwa ni kutokana na mahitaji ya timu. Kipindi hicho Young Africans ilikuwa na utitiri eneo la midfield. Nikiwa nazungumzia wakina Salum Abubakar Sure Boy, wakina Faisal Salum Abdallah, Khalid Aucho, wakina Yannick Litombo Bangala, na wakina Zawadi, lakini pia Mukoko alikuwa pia katika hilo eneo.
Zawadi.
Kwa hiyo Young Africans walikuwa wanaona wana utitiri katika hilo eneo, lakini walikuwa na mapungufu kwenye mapana ya uwanja, mtu ambaye anaweza kuhudumu kwenye winga ya kulia, winga ya kushoto, ama muda mwingine ambaye anaweza kuhudumu kama striker.
Winga kushoto.
Na ndipo hapo Young Africans walipoamua kwamba sisi twende Tout Puissant Englebert Mazembe tukafanye mabadilishano na Mukoko Tonombe, tupunguze eneo la midfield tuongeze winga, kwa sababu kipindi hicho winga ambaye alikuwa anacheza mara nyingi alikuwa ni Jesus Ducapel Moloko. Wakaenda wakafanya biashara hiyo, of which hakuwa na impact kubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Yani hakuwa mtu ambaye anafunga regularly, lakini mtu alikuwa akifunga, unaona anafunga magoli mazuri. Utakumbuka goli la dhidi ya Coastal Union mechi za mwisho mwisho kuelekea kumaliza msimu 2021 22, anajipiga diving header, pasi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, lakini kuna goli ambalo alifunga dhidi ya Polisi nje ya boksi, pasi akitoka kwa Salum Abubakar Sure Boy dakika ya 17.
Msimu.
Alikuwa sio mtu ambaye anafunga sana magoli, lakini alikuwa akifunga anafunga magoli mazuri na pengine alikuwa ni magoli ya muhimu. Lakini tutamkumbuka kwa lipi? Alichangia Young Africans kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu magoli yake pia yaliweza kuisaidia Young Africans kuweza kukusanya alama.
Kutoa ubingwa.
Lakini tutamkumbuka pia kwa sababu ameondoka akiwa kijana mdogo, mzaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1996, na maana miaka 29 peke yake. Siku zote wanasema anapoanguka kijana yani huwa inauma sana, tofauti na akianguka mzee.
Mzee.
Yani ni bado miaka 29, yani unaona kabisa kulikuwa kuna vitu ambavyo bado alikuwa anatakiwa kwenda kukifanya, na ndio maana Umekuta watu wengi sana wanahuzunika kutokana na kifo cha Chico Ushindi wa Kubanza. Kwa hiyo nafikiri tutamkumbuka kwa magoli yake mazuri aliyofunga ndani ya klabu ya Young Africans, lakini Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Anasema sisi tunavyopanga Mwenyezi Mungu huwa anacheka. Inawezekana wasema mwakani mwezi wa tatu tunanunua gari, lakini kumbe Mwenyezi Mungu anajua mwisho wako tarehe 19 mwezi wa 12. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anajua nini anatakiwa kufanya na anafanya kwa wakati gani, na rehema zake ndo sisi tunaishi kwa ajili ya hizo.
Kwa wakati gani? Wanasema kazi ya Mola haina makosa.
Of course.
Na sisi kama PMTV, lakini pia kama watu wa soka kwenye hiki kipindi cha Sports Gear, sisi tunatoa pole kwa familia nzima na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Na kwa Chico Ushindi anakuwa ni miongoni mwa baadhi ya wachezaji pia wa Kikongo ambao wamewahi kucheza hapa na wamefariki dunia. Kuna mtu akuitwa Doi Moke, golikipa, alicheza Majimaji, Yanga Afrika. Kuna mtu mwingine anaitwa Laurent Kabanda. Yes. Laurent Kabanda miongoni mwa wachezaji bora kabisa kutoka Kongo ambaye alikuja hapa alihudumu pia Yanga. Yes, na wengine nikikumbuka nitakuwa naambia, lakini wako kuna mtu mmoja anaitwa jina la mtani anaitwa Mkologo. Naye alikuwa kutoka Kongo, alikuja hapa leo kucheza ligi kuu na amefariki. Kwa hiyo Chico naye anaingia katika hilo kundi.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu wote hao awapumzishe mahali pema peponi.